Kwa jina naitwa Ladislaus Rogers Mkufya, nipo mwaka wa pili horticulture hapa Tengeru. Kwa zao ambalo lipo hapa ni watermelon, yani ni tikiti maji, ambalo zao hili kutoka kuoteshwa mpaka kuja kuanza kuvuna linachukua siku 65 mpaka 75, yani miezi miwili. Kwa hiyo zao hili unaweza ukapanda kama mche, lakini vizuri zaidi hili linapandwa mbegu, inafanyiwa direct kwenda kwenye field. Kwa hiyo zao hili hapa kuna aina nyingi za matikiti maji, lakini kwa hili hapa ambalo lipo kwa sasa hivi ukiliangalia hivi lilivyo kwa ndani rangi yake ni nyekundu. Na kwa eka moja kwa zao hili unaweza ukapata kiasi ambacho itategemea na sasa na management, kama umefanya management nzuri kutoka kupanda mpaka kufikia hatua hii, unaweza ukavuna matunda kuanzia 1080 kwa nusu eka mpaka matunda 2000. Na kwa kawaida itategemea sasa na bei ya sokoni, unaweza ukauza tikiti maji moja kwa shilingi 800 kwa bei ya chini mpaka 2000 kwa bei ya juu. Sasa kutokana na msimu huu ambao tunao sasa hivi, kwa bei ya tikiti maji ipo juu kwa sababu wakulima wengi bado hawajalima haya matikiti maji. Kwa hiyo kwa sasa hivi matikiti maji bei yake ipo juu sana. Kwa hiyo mkulima wa kawaida ambaye kalima kipindi hiki cha msimu huu hapa anaweza akapata faida kubwa sana kutokana kwamba sokoni matikiti maji sio mengi. Na pia tikiti maji tumetumia njia mbalimbali hapa za umwagiliaji. Tumetumia umwagiliaji huu wa drip irrigation system, ambao ni umwagiliaji ambao tunatumia mabomba au tunaweza tukasema ni njia ya matone, umwagiliaji kwa njia ya matone ambao tumepitisha mabomba haya ambayo yametoka kwenye sub pipe kule main pipe kwenye chanzo cha maji kule, ambao ndio yanaleta maji huku kwenye shambani huku. Kwa hiyo mazao yote haya ambayo tunalima maeneo haya hapa ndio mfumo wa umwagiliaji ambao tunatumia hapa.
Hii mfumo wa umwagiliaji mnaupata wapi? Kama mimi kijana au mkulima ambaye nataka kuja kufanya hiki kilimo kwa njia ya umwagiliaji, ninaweza nikapata wapi mipira hii?
Mipira hii inapatikana kwa sisi hapa tunaipata kwenye kampuni moja la Balton ambalo linapatikana hapa Arusha. Alafu pia unaweza ukaipata sehemu nyingine, lakini kwa sisi hapa tumepata hapo Balton.
Na mbegu hizo ni mbegu ya aina gani na hizo mbegu zinapatikana sehemu gani?
Na mbegu hii hapa ni hybrid ambayo ni watermelon sukari F1 ambayo pia inapatikana huko huko Balton. Tumezipata huko huko.
Sasa changamoto gani kama kijana ambaye wewe umemanage hili shamba ambalo linaonekana kwa kweli ni zuri sana unazipata? Je, unafikiri kijana anaweza akafanya kilimo?
Kwa ukweli changamoto ambazo zinapatikana hapa, kwanza kabisa zao hili linashambuliwa na wadudu, pia magonjwa pia yanashambulia zao hili. Kwa hiyo ni bora zaidi changamoto ambazo zinapatikana kama hizo kufanya uangalizi kuanzia unapopanda mpaka baadaye unapokuja kuvuna, kwamba utembelee mara kwa mara shamba lako ili ujue matatizo ambayo yanatokea na kuweza kuya overcome mapema, kuyatatua. Kwa hiyo changamoto ambazo zinapatikana hapa, tikiti maji linashambuliwa sana na ugonjwa huu wa L-blight, na kuna madawa ambayo unaweza ukazuia huu ugonjwa kwa usiendelee au kwa kuzuia kabisa ili usishambulie zao hili, Ambao tunatumia sana sana dawa ambazo tunaweza tukatumia hapa ni Ivory 72 kwa ajili ya kuzuia na kukinga pia, ambao pia kuna dawa nyingine za insecticide ambazo tunatumia hapa kama Belti pamoja na Abamectin, pia zinatumika kwa ajili ya kuzuia. Ndio sasa changamoto hizi kwa kijana wa kawaida anaweza akazizuia aidha kwa kufanya management ya kutoa magugu, weeding tunaita, ili asiweze kukaribisha sana magonjwa pamoja na wadudu. Ila kama kipato chake kinaruhusu pia anaweza akazuia changamoto nyingi kama hizo magonjwa kwa kununua madawa pamoja na kuzuia hao wadudu. Lakini kwa mkulima au kijana wa kawaida ambaye bado hana kipato cha kutosha, anaweza aidha akaingia kwenye mashirika ya kukopa na awe ana uhakika na kile anachokipata ili baadaye kiweze kumsaidia katika kulipa mikopo hiyo kwa ajili ya kukabili changamoto hizi hapa ambazo zinapatikana kwenye zao hili la tikiti maji.
Asante sana.